Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend huko mtandaoni. Bwana, tupo na Team Zari pamoja na Hamisa Mobetto. Team Zari na Hamisa Mobetto. Hamisa bana, maskini wa Mungu, ameweza kujipostia kapicha kake safi, kapicha kake ambako nimetoka kuletea habari yake muda sio mrefu, akiwa tu kapendeza, yuko vizuri, mashallah, tunaweza kusema Mwenyezi Mungu kambariki, kaumbo kako freshi. Sasa Team Zari bana ni watu ambao wenyewe mara nyingi ni watu ambao wanakuwa na makasiriko sana. Ukiangalia picha ya Hamisa Mobetto kavaa nguo by the way sawa imebana, na ukiangalia hivi kama mpaka kinguo cha ndani kama unakiona kile kibikini vitu kama vile. Sasa Team Zari wenyewe wamekuja kuchukulia kwamba Hamisa Mobetto akavaa nguo ya kubana kwa sababu ukiangalia pale hivyo bana hadi kwenye ile sehemu yake ile kwenye maumbile yake ya usichana wake pale ukiangalia kama vile pamebanwa hivi panaonekana hivi pamejaa. Sasa Team Zari wamekuja kutoa matusi, hawa naweza kusema ni tusi kubwa sana kwenda kwa Hamisa Mobetto, wakisema kwamba jamani, huyu mwanamke kama vile anatumia nguvu kubwa sana kufanya promotion ya biashara zake. Kwa wanasema kwamba anakuwa anavaa nguo za hivyo kuweza kuwatangazia wanaume wamuone ili waweze kumpata. Anakuwa anavaa nguo ambayo inabana hivyo ili wanaume wadate apate hela ya kuweza kuendesha maisha yake. Hao ni Team Zari. Team Zari amekuja kuposti na kusema kwamba jamani, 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 biashara matangazo, hashtag si kwa kitumbua kile, si kwa mtumbua ule ulivyotuna. Afu akacheka jamani, akasema kwamba mwanamke analazimisha vitu huyu. Kwa hiyo Hamisa Mobetto kwamba kuvaa vile anakuwa anajitangaza watu waweze kumuona, kwa sababu mwanamke ana force, anatumia nguvu kubwa sana kuweza kujitangaza kwa wanaume. Lakini ile ni vazi tu na sio mara ya kwanza huwa anavaa nguo za hivyo, mara anaonekana yupo swimming amevaa tu nguo za ndani. Lakini Team Zari tu ni hivyo nawasumbua. Kuna mtu mmoja jana aliweza kusema kwamba Team Zari wanakuwaga na vitu ambavyo kiukweli watu hawavielewi, watu wengi. Wakasema kwa mfano Zari alipoachana na Diamond Platnumz alikuja baadaye akatangaza kuwa yupo na King Bae. King Bae japokuwa hatukubahatika kumuona sura yake, tulikuwa tunapostiwa tu mara miguu, mara viatu, mara nini, lakini hatukubahatika kuona sura yake. Baadaye King Bae Zari akasema kwamba ilifikia point akashindwa kumeet kwa sababu Zari alikuwa anahitaji maisha fulani, yule mwanaume akawa anashindwa ku afford. Akasema kwamba mimi kiukweli Zari siwezi kukuhudumia, watu tuachane. Wakawa kweli wameachana. Kwa maana yake alikuwa kwa mahusiano baada ya kuachana kutoka kwa Diamond. Baadaye tena amekaa kwa muda akaja akamtangaza Dark Stallion, mpenzi wake mpya huyo, na tulikuwa tunamuona yupo naye. Mwisho wa siku naye inavyosemekana kwa sasa hivi hawapo wote. Sasa kwa anasema kwamba Team Zari wenyewe, Zari akifanya akiposti mwanaume huwa wanamchukulia Zari, hawamuiti majina mabaya kama ni mdangaji. Lakini Hamisa toka ameonekana yupo na tetesi za kwamba yuko na Mondi na Mondi akaachana, mara tukaanza kusikia yuko na Fedi. Wenyewe huwa kila mwanaume alikuwa anamuona Hamisa Mobetto yeye ni malaya, ni mdangaji, anakuwa anadanga. Lakini wanasahau kuwa pia Zari pia huwa anaposti wanaume, huwa anaposti kwenye mahusiano. Mbona nyewe waga muiti kama vile ni mdangaji? Mbona Hamisa ndo waga anaonekana tu ndo ana makosa kila siku? Sasa manake ni Team Zari alikuwa ni Team Tanasha alikuwa timu Hamisa alikuwa anajitahidi kumuelezea mwanadada Hamisa kwamba yeye huwa hata wanaume hapostigi kiivo, lakini Zari huwa anajitangaza kabisa ana mpenzi mpya, lakini yeye timu yake huwa hamuiti kama ni mdangaji. Vitu kama hivyo wanabishanaga timu kwa timu, timu Hamisa, timu Zari hivyo. Sasa baada ya kuwa posti hivyo, naona comments za watu hapa ni nyingi. Wanasema kama bonge la papa kama kavaa pedi za Always. Ni kwamba jinsi alivyo inavyoonekana umbo lake pale ile kile nani yake Hamisa Mobetto imebana, inaonekana kama vile bonge la papa kama kavaa pads za Always. Anasema kwamba kavaa bana huyo sio bure, inaonekana kavaa pads ndio maana yuko hivyo. Anasema kwamba watu wameongelewa kidogo na huyo Rick Ross wameanza kujirahisisha alafu ndio wanataka kujilinganisha na Zari the Boss Lady. Watasubiri sana hela za kutafuta kwamba hela za kutafuta kwa kujiombesha kwa watu nazo za kujitutumua.
Zari atabaki kuwa juu, akili mingi kwanza huyo Rick Ross mwenyewe, akina Kajala nao washazama, washaanza kujipendekeza, kazi ipo aisee. Wanasema kwamba watu wameongelewa kidogo tu na hiyo Rick Ross wameanza kujirahisisha halafu ndio wanataka kujilinganisha na Zari the Boss Lady. Watasubiri sana hela za kutafuta kwa kujiombesha kwa watu nazo za kujitutumua nazo kweli. Nasema Zari atabaki kuwa juu, akili mingi. Kwanza huyo Rick Ross mwenyewe, akina Kajala nao wameshaanza kujipendekeza, kazi ipo aisee. Wanasema kwamba yani sijui kavaa yale makefeki aliokuaga na jamani. Hapa katukana sana. Sasa kwamba ameumuka kiukweli, umevimba ni hatari. TEAM ZARI hapa inaonekana wanamfuatilia sana Hamisa Mobetto. Yaani kwa sababu kama hii picha kaiposti tu ndani ya muda mfupi, TEAM ZARI washafika kule, washaangalia nini. Kwa maana yake hata kama ashaga wa block kwenye page, kwenye account zao OG, basi wanakuwa na account fake, wana page fake ambazo wanakuwa wanaenda kule kwa Hamisa Mobetto kumwangalia kapost nini, kaongea nini. Kwa sababu si kwa spidi hii, nitegemea hata labda mtaiposti hata kesho au baadaye kabisa, lakini ndo kwanza ina kama dakika, ina kama nusu saa tu hivi na wao wameshaichukua wanaanza kuijadili. Kwa maana yake kabisa hawa watu wanamfuatilia mwanadada huyu, wanamfuatilia kila kukicha, kila anapopita, anapofanya nini wanakuwa wanakijua. Akitajwa huku wanakuwa wanajua ametajwa sehemu fulani. Akipongezwa na serikali wanakuwa wanafahamu kapongezwa. Kwa wanamfuatilia sana, japokuwa wanasema kwamba adui yako inabidi umfuatilie uweze kujua anatumia mbinu gani. Lakini hawa wanaweza kama vile wamezidi sana sasa. Sio tena uadui sasa, huu si ni nini? Inakuwa mnampenda pia. Kwa sababu ndani ya muda mfupi mmeshajua kila kitu. Nyie mnampenda, sema tu mnampenda Hamisa, ila basi tu yani hamna namna. Huyu mwingine anasema kwamba jamani huyu mwanamke kazidi kiukweli. Kama ni biashara basi ndo matangazo yenyewe sasa, na mimi nimekubali. Kama ni biashara basi ndo matangazo, nimekubali. Kwa kwamba Hamisa atakuja kuwaua kwa pressure nyie TEAM ZARI, tulieni. Wewe anasema kwamba mpuzi wewe umejia nini hapa? Woga wapendi kukosolewa hawa, na wakikosolewa wako lazima hata wakuue. Hawataki kabisa kukosolewa TEAM ZARI, hawataki kabisa mtu yote waingilie kwenye mambo yao. Kaa kwa kutulia. Hizo ni baadhi ya comments za watu kwa TEAM ZARI baada ya kuwa amemposti kuposti picha ya mwanadada Hamisa Mobetto na kusema kwamba biashara ni matangazo, eti kafanya makusudi kuvaa nguo ya hivyo ili iweze kuonekana, ili wanaume wampende, ili wanaume wamtake, lakini sio hivyo, kavaa nguo tu kama kawaida, kwa sababu sio mara ya kwanza kuvaa nguo hiyo. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako sasa nao. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kama ndio mara ya kwanza kutembea channel hii, usisahau kusubscribe, kulike na comment.